Ambao wameinua ni miungu iliyowatesa miaka na miaka. Naomba rehema kwa ajili yao. Naomba rehema kwa ajili yao. Naomba rehema kwa ajili yao. Yesu aweze kuwasamehe. Samehe vizazi na vizazi. Napitisha damu ya Yesu katika makarne zile za mbele, zile za nyuma Bwana. Karne za nyuma za mababu zetu, enzi za mababu zetu, napitisha damu ya Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu. Napitisha damu ya Yesu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, asante. Sasa Bwana, ninaenda sahihi na majira kama haya, ninaanza kuita hiyo miungu popote ilipo, popote ilipo, kwenye mawe, kwenye miamba, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa, kwenye miti ya mibuyu, kwenye miti na maji, kwenye maji na visiwa, baharini, kila mahali palipo hiyo miungu, kila mmoja na mwingine hapa. Baba, unajua kabila lake, unajua ni chifu gani ambaye aliyeingia maagano, unajua ni nani aliingia maagano mahali hapa. Bwana wa majeshi, hawa wamepitia mahali pagumu, wamepitia mahali pagumu kwa sababu ya miungu, kwa sababu ya miungu. Baba, leo ninaiita mahali hapa, enyi miungu ya Wanyakyusa pamoja na miungu ya mikoa yote ya Tanzania, ninawaita hapa kwa pamoja, njoo. Naenda mpaka 7, ninawaita hapa. Kila aliyeshika hicho kitu, huyo Mungu, huyo miungu yako inaingia hapa. Na leo naenda kuhukumu. Naenda namba 2. Enyi miungu ya Tanzania nzima, miungu ya mikoa yote ya Tanzania, lazima ufunguliwe, lazima ukombolewe. Enyi miungu ya Tanzania yote, mikoa yote ya Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa na kibali cha damu ya Yesu, popote mulipo, 3, njoo limeresayamande. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaenda ya 4. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu niliyopewa, kabila yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, miungu ambayo mlikamata watu, mmewafunga kwenye mateka, mmewafunga kwenye magereza, mmewafanya kwa mawindo, wameshindwa kufanikiwa. Ninakuita leo kwenye bahari, kwenye bahari na milima, njoo. Ya 4, naenda 5, naenda 5, naishia mpaka 7, naishia mpaka 7. Miungu, enyi miungu, popote mulipo, chini ya bahari, chini ya mawe, kwenye miti waliposhika watu, kwenye miti waliposhika watu, kwenye miti waliposhika watu, kila mahali, kila mahali, kila mahali, naenda mpaka 5. Njoo limeresayamande. Naenda 6. Kila aliyekamatwa chini ya bahari, chini ya kisiwa, chini ya visiwa, njoo. Leo ninaenda kuhukumu. Naenda 7 ndo mwisho. Naenda 7 ndo mwisho. Naenda 7 ndo mwisho. Enyi miungu, enyi miungu, nyinyi mliowakamata watu, nyinyi mliofunga watu, nyinyi mlioroga watu, mlizika watu, mlizika watu wazima wazima, mlichinja makafara, mlifanya maagano na miungu. Leo ninawahukumu. Naenda mwisho. 7, njoo. Kila miungu iweze kuharibiwa sahihi. Kila miungu iharibiwe. Miungu na mizimu haribiwa. Roho za miungu haribiwa kwa jina la Yesu. Haribiwa haraka. Haribiwa haraka. Nina hukumu kwa jina.